Moi Comprehensive School, guys, something must be done. Something must be done in our school. Na kama sio hivyo, aki watoto wetu watakufa. Unajua, I think shule tu ndio unapatanga watoto wanauliwa and nothing will be done. Eh? Au walimu wanaendelea tu kufunza like hakuna kitu yenye imehappen. Mm? Sasa huyu kijana 14 years old, grade 8, mm? Ameuliwa na let me tell you guys, wanasema ati mtoto alikuwa anapiga makelele. Just tell me, mtoto alikuwa anapiga makelele, alikuwa anacheka juu mwalimu amemake jokes and all of a sudden amekufa. Ati amepelekwa pale mbele akaanguka akakufa. How now? How now? Let me tell you guys, kama mtoto alikuwa na shida hangekuwa anacheka, angekuwa amekaa chini kwa kiti. That means wale watoto wenye walipelekwa pale mbele ni watoto wenye mwalimu aliona wakicheka. Utakuwa unacheka aje saa hizi and the next moment umekufa? Unaona? Mtu anakufanga juu like mwili imeenda ikakuwa like, guys, let me tell you, even the moment yenye unaanguka chini kuna kitu unakuanga umefeel like wale watu wenye huwa wana faint. Ukiangalia vizuri mtu akifaint huwa anaenda anajishikilia mahali. Even the talk can tell you huyu mtu hasikii vizuri. Mm? Utaona ameenda polepole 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 mpaka anaanza kujishikilia, ndio maybe akuje kuanguka. Lakini tell me, mtoto alikuwa tu anacheka hey kwa darasa and all of a sudden anapelekwa pale mbele na anaanguka na kukufa. Hmm? Mtoto ametoka kwa nyumba ako salama salimini, alafu akishafika pale walimu wanasema ati mtoto amegonjeka, wakampeleka hospitali, mtoto akakufa. Who does that? For sure this is very sad. Na hata Gatamayo Boys, ule kijana mwenye alikufa Gatamayo Boys form 3 hajazikwa bado eh? Mamake ako kwa mtandao kila siku eh? Anasema justice for his son, na shule tu iliendelea kama kawa, ni kama hata hakuna kitu yenye ili happen. Huyu mama alienda huko shule akafukuzwa kama umbwa. Guys, mimi hata nilikuwa naona akitolewa kwa gate, anarushanishwa mpaka anaanguka chini. Gatamayo Boys. Saizi tena we are talking about Moi Nakuru Gata, eh? Academy. Yani mtoto ameuliwa tu hivyo, mtoto wa mtu guys. Na mimi hata kwa comment section, yani nimefeel tu kulia. Watu wanasema tunamjua huyu mama, aki wakijua venye huyu mama ameteseka na watoto wake, alafu wanaua mtoto wa mama ha? Yani watu wanasema huyu mama tunamjua, aki huyu ni mama mwenye ameteseka na watoto wake sana, anajaribu juu chini watoto wake wakule na wakunywe, alafu sasa ndio huyo mtoto ameenda hivyo. Guys, it's very sad, it's very heartbreaking. Mimi hata sijui niseme nini because yani hii imekuwa repetition. Mm? Each and every day this is happening in our schools. Each and every day it's happening. Tafadhali watu wenye wako kwa serikali, it's the high time msaidie hawa wamama. Hmm? This woman for this boy for Gatamayo ako kwa mtandao 30 days that size, I think it's 32. Juzi tu ndio nilifanya video yake ilikuwa 30. Huyo kijana until now hajazikwa. Mamake alipigiwa simu huyo sasa wa Gatamayo, akaambiwa unajua nini, mtoto wako amegonjeka, tukampeleka hosi akakufa. Mama kukuja anapata hata mtoto mwili inanuka. Mm? Kutoka Nairobi kwenda mpaka kwa shule. Unasikia at least huyu anasema mtoto wake alimuona, mtoto wake anakaa tu vizuri, lakini ule wa Gatamayo Boys alisema kufika mtoto alikuwa hata ananuka. That means mtoto alikuwa amekufa area na hakuambiwa. Alisema mtoto ni kama alikuwa amekufa one day na hakuambiwa. Hawa walimu, hawa wazazi, hawa walimu wenzao wanawadefend juu shule inaendelea tu kama kawa na hakuna kitu yenye hakuna hatua yoyote ina nini. Watoto wataendelea aje kufunzwa na wale walimu? Hmm?
Munaficha chui. Mnaficha nyoka. Anakaa na aendelee kukula. Guys, ama ni watoto wetu mna sacrifice? This must be a sacrifice, guys. Mtoto haezi enda shule akiwa mzima tu kabisa, alafu tu akufe tu hivyo. Must be a sacrifice. Saizi watoto wanatolewa kafara. Juu sasa mtoto ni mzima. Huyu mama wake, huyu mtoto wa Gatamayo alisema mtoto wake akitoka nyumbani alikuwa yani hata hajawahi hagojekangi. Mtoto wake hagojekangi. And all of a sudden anaambiwa mtoto amegojeka na amekufa tu hivyo. Saizi sasa tena ni mwingine. Hawa walimu, kwani kuna nini inaendelea? Is that there is a devil who is going through the school, eh? Akiua watoto. Sasa next ni mtoto wa nani? Hatujui next ni mtoto wa nani kama hatua haitachukuliwa saa hizi. It's very sad and very very painful. Tafadhalini, tunaomba something must be done. Ministry of Education, you have to do something to make sure our children are safe. Saizi mimi hata naogopa, mtoto wangu yuko shule. I don't know what will happen. And let me tell you, hawa watoto wanahandle, hawa walimu wanahandle watoto wenye wako tofauti tofauti. Like kwa one class kuna watoto wenye, mimi mtoto wangu najua tabia zake, mwingine ako na tabia zake, mwingine ako na tabia zake. Au walimu kama hawatakuwa watu wamesoma, au watoto hawataweza kuwa handle. Mwalimu akipelekwa kwa class akuwe si ati ni mwalimu tu hivyo takataka mmetoa mahali mmetoa, alafu mnakuja mnampeleka pale ati aende akafunze watoto. There must be something, you have to do something. Hawa walimu wakuwe watu professional, watu wenye wako na roho ya utu, si wanyama, si kupeleka wanyama waende wakatreat watoto. Ati mwalimu anagonga mtoto mpaka mtoto anakufa. That's very serious. I'm very, very angry about it, guys. Aki, nasikia huyu mama anaitwa Mama Ivy. Pole sana na may your kid rest in peace. Na sijui niseme nini. May you find justice. Bye bye, guys.
People, karibuni sana. Oh my God, that is very, very painful, guys. Na mimi nataka acheni tu tuone maoni za watu, tuone watu wako na lipi la kusema juu guys, this is very very sad. Kuna mmoja hapa anasema, "I had a thought all the school to be installed CCTV because I feel it's not normal how a children full of life will faint kwa ukuta just like that. Shule ziekwe CCTV, will be the judging by the CCTV result. Ama wana sacrifice watoto wetu. Something must be done. At this point I feel that learners should be having hidden cameras because this is too much. Sure, when this mother is in pain, all mothers feel the pain." Akiwalai woi, huyu mama namjua, mama hivi, oh God. Hao watoto wengine ndio mseme ukweli kama walipigwa ama. Okay, sad seems they are hiding something. Ama mwalimu alimchapa kofi vile wanapiganga watu. Imagine. We maajabu ya shule. Just asking, just asking noise, you could have thrown a crack to that child. Postmortem inasema aje by independent pathologist? Pole mom, pole mom, if he was not beaten by the teacher, lazima iko kitu for sure. Guys, that can't be just like that. Ati mtoto tu walikuwa wanapiga kelele alafu akatoka hapo mbele akaanguka na akakufa. What is that? Mama anasema mtoto wake ametoka nyumbani, Ako sawa kabisa 100%. Na hata mwalimu anasema mtoto alikuwa anacheka.
Lakini kutolewa tu hapo mbele, mtoto mwenye alikuwa anacheka all of a sudden anaanguka na kukufa. Guys, mtu mwenye anasikia vibaya hata haezi cheka. That means huyu mtoto hangekuwa anacheka ama kupiga makelele. Kwa hivyo angekuwa mmoja wa wenye walikuwa wamekaa chini, ndio sasa akuje afeel vibaya basi akufe. Lakini imagine ati huyu mtoto amepiga kelele, anacheka, akapelekwa pale mbele. Mtoto mwenye alikuwa anacheka and all of a sudden anaanguka, kupelekwa hospitali, anafikishwa hospitali kama amekufa. That's crazy. Take heart, mama, it's painful. Oh my God, mama hivi watu wanamjua, something it's not adding up. Oh God, protect watoto wetu. Yeah guys, this is very very sad. Yani saizi kila mwezi tunasikia watoto wanakufia kwa shule. It's very sad, very very heartbreaking. Watoto wadogo. Sasa huyu mtoto amekufa nini? For sure grade 8 huyu mtoto amekufa nini? I wish people knew how this family has struggled, guy. Oh my goodness. Pole sana mom, may God give you peace. Imagine mzazi kama huyo wa struggle, alafu sasa akuja tena kupewa stress zingine hapo za ati mtoto amekufa tu hivyo. Making noise not asking. Making noise not asking. Wa pole mama hivi, aki ni uchungu. It's so painful. It's very very painful and very very sad. Are your brothers and sisters safe in school? No, they are not safe, watu wangu. They are not safe. This is just very very painful. Very painful, very sad. Hata huwezi jua useme nini. Sasa watoto tutawapeleka wapi? And hata kuna kisa ingine. Huyo kijana saizi hata bado hajazikwa, wa ile shule inaitwa aje, hiyo shule iko Kiambu. Ule kijana alikuwa wa form 3 bado hajazikwa. Now it's 30 days kutoka akufe. Sasa tena huyu tena ni mtoto mwingine. Guys, that is very sad.